بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa twaendeleza khutba zetu za juma chini ya unwani ya matatizo ya mwanadamu wa leo au matatizo yanayomkabili mwanadamu ulimwengu wa sasa na masuluhisho yake, ambazo kama nilivyowatangulia kuwaambia khutba ya kwanza na ya pili ni mada twastafidi nazo kutoka kitabu cha mmoja katika wanazuoni wakubwa, naye ni As-Sayyid Sadruddin Al-Qubanji, katika kitabu chake anachokiita Silsilatu au Al-Mualajatu Al-Islamia limashakili al-Insan. Leo baada ya kuzungumza tatizo la mipasuko ya kijamii, na juma lililopita tukazungumza tatizo la zita katika ulimwengu, leo tunataka kuzungumza tatizo lingine la kijamii, wanaliita ni mushkilatul faragh, tatizo la wakati wa ziada, ikiwa tasihi tuufasiri namna hiyo, au tatizo la faragha, wakati usokuwa na la kufanywa. Hili wanazuoni wa kijamii Waislamu na wasokuwa Waislamu ulimwengu mzima wasema ni tatizo la mkabili mwanadamu, na hususa katika umri wa ubarobaro wa vijana ndio changamoto kubwa, na pili katika umri wa kustaafu, mtu anapofanya kazi mpaka akafika wakati wa kuambiwa sasa wakati wako umekwisha wa kufanya kazi, na pengine ikawa Mwenyezi Mungu amemwandikia umri zaidi ya umri wake aliopewa kazini. Mara nyingi, ingawa kila mtu akabiliwa na tatizo hili, lakini mara nyingi wataalamu watuambia watu wawili hawa barobaro, kabla hawajaingia katika changamoto za maisha, na wazee ambao wamemaliza umri wao wa kazi, ndio watu wanaoathirika zaidi kuliko wengine, ingawa na hapo katikati pia wako kwa kiwango tofauti wanaoathirika. Wataalamu watuambia staarabu nyingi na mifumo mbalimbali inayojaribu kuyasoma matatizo ya mwanadamu wa leo yamelifumbia ito kiasi fulani tatizo hili, kwa kuliona kwamba si tatizo kubwa wala si changamoto inayostahiki hivyo. Lakini ukweli wa mambo, watuambia wataalamu, ni kwamba mengi wanayoyaona wao na kuyajali na kuyakabili Asili yake ni tatizo hili. Yale wanaopigana nayo ni matokeo na matunda ya tatizo hili. Iwapo hawatarudi kulisoma hili tatizo na kuliwekea masuluhisho na kuwajibika katika kutekeleza kila mtu dauri lake, basi haya mengine yatatupeka mbio sana katika kukabiliana nayo. Hadithi amezopokewa Ibnu Abbas ambayo amempokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi hii ameielezea al-Imamu al-Bukhari katika kitabu chake, Mtume akitwambia ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili watu wingi huhadawa au hupunjwa, yani watu wingi hawafaidiki nazo kuzitumia ipasavyo. Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, gani na gani? As-sihhatu wal faragh, afya na wakati ambao wengi wauona ni wakati hauna la kufanywa, ambao ndio wakati watupitia. Ndugu zangu Waislamu, tukitaka katika wakati mfupi, kama nilivyowaambia, haya matatizo ninayoyazungumza mimi najaribu tu kuashiria baadhi ya nukta, wa ila yahitaji masaa kuyaweka wazi na kuyajadili kwa kina, lakini yaeta msukumo kwetu sisi kuyafikiria na kuyapika na kuyatafutia mambo ya ziada. Nitazungumzia nukta nne tu insha Allahu taala katika khutba yetu ya leo kuhusu tatizo hili la faragha. Nukta ya kwanza, nafasi ya wakati katika maisha ya mwanadamu. Nukta ya pili ni nini tunachokikusudia tunaposema waqtul faragh, wakati wa faragha. Nyingine tutazungumzia sababu na matokeo ya tatizo hili, na nukta ya mwisho tutazungumzia suluhisho. Nini suluhisho? Tukitaka kuanza na masala ya wakati, kwa sababu tunapozungumza faragha tunazungumzia masala ya nini? Ya wakati. Kwa lugha fupi, bila ya kupiga matao, turudi katika Qur'ani. Wanazuoni wote watuambia Mwenyezi Mungu ni asdaqu sadiqin, ni mkweli kuliko wakweli wote wengine. Mwenyezi Mungu hahitaji kuapa wakati anapozungumza. Kiapo mara nyingine hutumiwa kuthibitisha ukweli wa mzungumzaji, na Mwenyezi Mungu hataki kuthibitisha ukweli wake. Kiapo mara nyingine hutumiwa katika Qur'ani kuonesha utukufu wa kile kinachotumika kuapiwa, ili kitupe sisi msukumo, sababu mtu anapoapa, mwanadamu kabla ya kwenda kwa Mungu haapi kwa kitu chochote, huapa kwa kitu kitakatifu mbele yake. Kwa hivyo ataapa kwa Mungu, Mtumi mathalan, Qur'ani, tunaweza kuapa kanena wal Qur'an, kwa sababu hizi ni zitu kwake, ni mukaddasa, ni zitakatifu. Mwenyezi Mungu anapoapa ataka kutuonesha hunu upande wa pili, si masala ya ukweli, ataka kutuonesha katika ziumbe zake kuna ziumbe zitakatifu ndio zikastahiki kupata daraja ya kufikia Mwenyezi Mungu kuzitumia katika kuapa. Na kimoya alichokitumia Mwenyezi Mungu ni wakati. Mwenyezi Mungu ametuambia wal asri, ameapa kwa wakati wote, zama zote. Kisha amerudi Mwenyezi Mungu ameapa na sehemu makati fulani za nyakati, walfajiri, wakati wa alfajiri. Kisha amerudi ameapa kwa masiku fulani, walayalin ashr, leili ni wakati, walleili idha yaghsha, wanahari idha tajalla. Zote hizi ni nyakati, usiku ni wakati, mtana ni wakati. Wadhuha walleili idha saja. Adhuha ni kipindi cha saa fulani cha asubuhi, ni wakati, na usiku ni wakati. Na ukitaka kuzifuatilia katika Qur'ani ziapo, waweza ukatoa asharat Mwenyezi Mungu ameapa na mtana na usiku, wasubhi idha tanafas, na asubuhi na alfajiri. Zote hizi ataka kutuonesha sisi umuhimu wa wakati. Katika maneno aliyopokewa Umar ibn Abdul Aziz, mmoja katika khulafai wa Bani Umayya, ana maneno ya hikma makubwa, anena: al-lailu wan-naharu ya'malani fika fa'mal anta fihima. Kabla siyafasiri maneno haya, nataka kukumbuka wakati nilipokuwa nasoma kitabu miaka kama zaidi ya 15, mmoja katika wanazuoni wa Kilibnani amkuliwa Sheikh Muhammad Jawad Mughniya, alikufa mwaka wa 2000. Ni katika wanazuoni wametunga zitabu zingi sana. Mimi ni mmoja nilikuwa nikijiuliza wakati gani alikipata nafasi ya kuandika zitabu hizi, mbali na kazi zake za kusomesha na mambo mengine na kusafiri, kwa sababu amesomesha nchi karibu 4. Amesomesha Libnani, amesomesha Masri, amesomesha Qum na kwengineko. Katika kitabu chake cha Usulul Fiqhi akiita Ilmul Usul fi Thawbihi Aljadid, katika utangulizi amelijibu suala hili. Auliza, kwa nini nilibahatikiwa kuandika zitabu zingi namna hii? Akajibu kwamba moya katika library yake nyumbani anapoketi kuandika, alitafuta khatat, mchongaji mzuri wa nakshi, akampa bao, akamwambia nataka unichongee maneno haya. Ndio haya maneno ya Umar bin Abdul Aziz, al-lailu wan-naharu ya'malani fika fa'mal fihima. Kamchorea uzuri, kisha akaliangika lile bao liliochongwa kwa hati mzuri na nakshi mzuri mbele ya uso wake. Kila akichoka kuandika, akiinua kitwa, mato yake kwanza hukabili lile bao. Lile bao lamwambia nini? Lamwambia usiku na mtana wakula, na wewe yatumie. Ukisimama haisimami. Wakati si kama gari waweza kulipiga stop ukalizima ukaketi ukapumzika, gari likakungoja mpaka pale utakapokuamua tena kutembea, uingie ulipige start usafiri nalo. Wakati hausimami. Kusimama utasimama wewe peke yako. Ndio maana ya maneno haya. Kwa hivyo al-lailu wan-naharu ya'malani fika, mtana na usiku, hatuwezi kufasiri neno kwa neno, lakini kwa lugha ya Kiswahili tukitaka kuyapatia madhumuni, yani mtana na usiku wa kula umri wako. Sasa na wewe hakikisha utautumia. Haya ndiyo maneno yanaonenwa. Maneno aliopokewa mmoja pia katika wana hikma, naye ni Al-Hasan al-Basri, asema ya ibna Adam, e mwanadamu, innama anta, wewe ni nani? Hebu kila mtu ajiulize swala hili, wewe ni nani? Wewe mzima. Innama anta ayyam, wewe ni siku tu. Kila ikiondoka siku moja wapungua baadhi yako. Wewe kama umeandikiwa kuishi miaka 60 mathalan, ama kuishi miaka 70, hizi miaka 70 zivunde kwa siku, upate siku zako ni elfu ngapi? Ukishakuzipata weka karatasi kwenye timetable yako, kila ukiamka asubuhi piga X siku moja. Haya ndio maneno ya Hasan al-Basri. Innama anta ayamun fa idha dhahaba yawmuka dhahaba ba'dhuka, ikipotea siku moja, ikienda siku moja, baadhi yako imekwenda, italiwa hivyo hivyo kama ile milioni iliyoko kwenye account. Kila ukitoa alfu yapungua, kila ukitoa alfu mpaka utasikilia, utaambiwa imekuwa empty sasa, wakati umekwisha. Huu kwa ufupi ndio wakati, na ni mada ndefu, lakini tunataka tu kama utangulizi. Tuje katika nukta ya pili ambalo ndio tatizo tunataka kulizungumzia, ni tatizo la faragha. Nini faragha? Wataalamu watuambia alfaraghu, tutoe taarifu ya kielimu, huwa alwaqtu alhur alladhi yuqabilu waqta alamal, Mwanadamu katika maisha yake ana nyakati mbili. Kuna wakati wa kazi, huna uhuru nao, umeajiriwa au kazi yako mwenyewe. Umeajiriwa, una mkataba, saa 2 uingie kazini mpaka saa fulani utoke, mfano mpaka saa 10:30 ama mpaka saa 11. Hayo ni masaa ya kazi, hayo huna uhuru nao wala uamuzi nayo. Baada ya hapo, hayo ndio yanaomkuliwa waktul faragh, kulingana na hii taarifa. Ni yale masaa ambayo sio ya kazi sasa na una uhuru nao, au kwa lugha nyingine watuambia huwa alwaqtu zaidu lilfard, ni ule wakati wa ziada ambao ushamaliza mashughuli yako, ushamaliza majukumu yako. Hii inaitwa faragh. Huu wakati una tatizo kubwa, na huu wakati ndio asili au chanzo cha matatizo makubwa. Sasa ikiwa wewe kila ukiwa na wakati wa kazi katika masaa 24, kila ukiongezeka wakati wa kazi inakwenda maakusa wa minus wakati wa nini? Wa faragh. Na kila wakati wa kazi ukiminus wa plus nini? Wakati wa faragh. Na kila ukiwa huna kazi kabisa, yani maisha yako yote ni nini? Ni faragh. Hatari iko hapo. Kwa hivyo katika masaa 24, ikiwa wakati wako wa kazi ni masaa mangapi? 8. Katika 24 ukitoa 8 imebakia ngapi? 16, yani mara mbili yake. Ono ni waktul faragh. Ikiwa wewe katika umri siku yako mzima ufanya kazi masaa 4, yani wewe wakati faragh kwako ni masaa mangapi? 20. Ikiwa wewe kuanzia asubuhi huamka huna la kufanya mpaka ukalala, ukaamka asubuhi huna la kufanya mpaka ukalala, inamaanisha masaa 24 wewe waishi katika waktul faragh. Yani wewe ni uwanda wa Ibilisi, kulingana na baadhi ya wanazuoni. Wasema Ibilisi katika sehemu anazozitumia katika kuteza na mwanadamu sana ni sehemu inaoamkuliwa waktul faragh, hana la kufanya. Na ndio utazisikia lugha hizi, ndizo lugha zilizoko mabarabarani kwetu. Sasa ndugu zangu, sitaki kwenda kwenye takwimu mimi. Ikiwa takwimu ya kila mtu ni hii, kuna wenye 20 faragh, wenye 18, wenye 16, wenye 12. Sasa twende na katika jamii mzima sasa, wanaoshughulika na wasioshughulika. Ni tatizo ambalo lahitajika liangaliwe. Sababu zake ni nini? Kwa nini kukapatikana muda wa ziada? Said Sadruddin al-Qubanji asema tukikimbia kurefusha twarudisha sababu zake kwenye mambo mawili ya kimsingi. Kwanza, sababu za kimalezi, ameziita al-asbabu tarbawiya. Kama asema kitu cha kwanza katika jamii zetu za Kiislamu, huyu azungumza dunia na kwetu utayaona kwa upana zaidi, kuna tatizo la inidamul qudwa, kielelezo. Kila mtu ajiulize leo, wewe wasoma, mfano tuanze na vijana, wewe wasoma, kwa nini wasoma? Wataka kuwa kama nani katika jamii yako? Kielelezo chako ni nani? Wewe wataka kuwa daktari, kielelezo chako katika jamii ni nani? Wewe wataka kuwa injinia, kielelezo chako katika jamii kama injinia ni nani? Wewe wataka kuwa, endelea hesabu, kielelezo chako. Usiniletee kielelezo cha kina Einstein na kina nani. Nataka watu unaowaona mbele ya mato, unaowaweza kuwaigiza, huamka vipi asubuhi, hupanga vipi mambo yao, hutembea vipi, hutumia vipi nyakati zao. Usiniletee watu wa kusoma kwenye zitabu ambao huyawaona ama wamezikwa wako kwenye makaburi. Qudwa ni mtu hai aliyoko mbele ya mato yako, unaweza kumuona mpaka katika baadhi ya details za maisha yake, anavyosoma, anavyopanga wakati wake, huamka saa ngapi, hulala saa ngapi, husoma kurasa ngapi kwa siku.
Aina alqudwa? Hakuna qudwa. Qudwa iliyoko ni hini, mimi nikifungua mato namuona baba au mama watakwenda kazini kirutini, arudi atupe begi kama atoka kazini. Sasa ni time ya kipindi, sasa ni time ya barazani, sasa ni time. Hizi ndio qudwa zilizoko mbele ya mato yetu. Kisha utamsikia mzazi kwambia, mimi nataka mwanangu awe sijui kadhaa. Atakuwaje? Na ikiwa wewe hujamuonesha huwa vipi? Ana mfano gani ndani ya nyumba wa kuigiza na yeye afuate hiyo barabara? Hili ni tatizo kubwa. Sasa hili tatizo hili la tuetea sisi katika vijana na barobaro kuwa na faragha, hawajui afanye nini, hakuna kudwa. Leo mathalan sisi ndani ya Amu twalalamika kuhusu suala la reading culture, thaqafatul mutalaa au thaqafatul qiraa, tabia ya kusoma. Na wengine kuambia tunataka tujenge malibrary, kwani tunao? Mimi nazungumza hapa kisiwani, sizungumzi kwingine, kwaweza kuwa yako matatizo haya leo tukizungumza Lamu East wapi, lakini tuje hapa Amu kisiwani. Ninavyojua mimi takriban kuna library 5 ambazo hakuna mtu huziwiliwa kuingia. Kuna museum pale Lamu Fort, kuna library ya sekula nyingi, mambo ya sekula. Kuna kule Mwanaarafa kuna nini? Kuna library nyingi ni ya sekula. Ukienda katika zituo za kidini hapa Riadha kuna library kubwa sana ya kidini na ya zitabu tofauti mbalimbali kwa wale ambao wasomi wa Kiarabu, na sidhani kama kuna mtu atafika pale aingie ambiwe usiingie. Hapa kituoni Swafa tuna library kubwa kwa maelfu ya zitabu, na sidhani kama kuna mtu huambiwa usiye kusoma. Endelea na zituo zingine. Ndugu zangu, fanyeni takwimu kabla hatujawauliza vijana huenda kusoma hawasomi. Ni nani katika sisi watu wazima amewahi kuonekana library hapa? Nani katika sisi? Hata wale wafanyao kazi za uhamali, pengine za kunena uhamali una alaka gani na library? Wata wale kazi za mafundi wa kujenga, wata wale kazi za nakshi mathalan za nini. Kuna watu ni walimu, kuna watu ni makhatibu, kuna watu sijui maandikaji magazeti, wako watu kama hawa. Kuna watu uko kazini huendelea kufanya master, kuna wengine huendelea kufanya PhD. Hii master mwaifanya vipi jamanini? Sasa hawa vijana wakiwa hawataona kielelezo mbele yao, walimu wao wanavyotembea na zitabu, wanavyosoma, wanavyoingia malibrary kufanya research, matarajia wamuigize nani? Library ziketizie zitabu huliwa na vumbi, hazina kazi ya kufanya mpaka na mtwa. Manake kitabu kieshewe hakitundwi pale kwenye shelf. Ni mwaka mara mbili mfanyikazi wa library aziteremshe zote, azikukute vumbi, kisha arudi azipange tena. Ala kulli hal, in'idamu alqudwa wal ghafla, hii ni moja. Pili, katika sababu zinaosababisha faragh ni alfashal. Alfashal, hakuna mtu ataanza maisha yake kutoka alif mpaka ya iwe ni mpandamanisho wa najahat, faulu tu. La, maisha ni fashalun wa najah, ni kufeli na nini na kufaulu. Sawa katika elimu, sawa katika biashara, sawa katika lolote unalolifanya. Kuna mahali utategeka, kuna mahali utateleza, kuna mahali utaanguka. Wengi wanaofeli katikati ya barabara ya maisha yao huinua mikono. Wakiinua mikono, kuinua mikono kukubali kufeli, yani ni kukubali kuingia katika mantiqatul faragh. Umeingia katika nyakati ambazo huyui unalo lifanya. Ipo pale waamka asubuhi, ukiamka sana sijui nende wapi leo. Vijana sana napenda muyafikiria haya. Jiwekee kipimo hiki. Ukiamka asubuhi jiulize, una mpango wowote umepanga mahala kwenda ama hutafuta sasa pa kwenda? Ukijiona ni mtu saa zote watafuta pa kwenda, basi jijue wewe ni katika wale asilimia kubwa sana huna la kufanya, mpaka watu kukimbia. Na wale marafiki zako kwamba wana ya kufanya pia, ukiwaendea wakati ule hawataki kuwa na wewe. Ndio sasa utamuona mtu hupita Akizunguka barabara hii, akiketi baraza ile, akienda pale, uzengia wenye kumpigisha story. Hii ni faragha na hii ni rasilimali. Ni kama mtu uzieshe pesa kwenye sanduku ajue azifanye nini. Ndio tatizo letu. Fashal katika maisha yetu. Katika mambo yanayosababisha faragh ni atafakukul usari, wanazuoni watuambia, katika mambo ya kimalezi, kuporomoka kwa familia, kuvundika kwa familia, mara nyingi huwafanya vijana watoke pale hawajui wanachokifanya wala anaowaekeza katika maisha yao ni nani. Hizi sababu zote zarudi katika mambo ya kimalezi, kukosa kielelezo, kukosa maelekezi katika mimbar, katika majukwaa na zitu kadha wa kadha ambazo zaweza kuwafanya watu wakose la kufanya. Pili, napita mbio mbio katika sababu za kihadhara au za kithakafa, sababu za kitamaduni. Moja katika sababu za kitamaduni au za ki-civilization wanaposema ni haya mabadiliko ya teknolojia. Wajua zamani ilikuwa kazi ndogo waweza kutukua muda mrefu kuitekeleza. Mfano mmoja. Sasa ya kukeep wewe uwe busy. Leo kazi iliyokuwa watakaoifanya kwa masaa matatu manne waifanye kwa dakika ngapi? Dakika 10, kwa sababu ya teknolojia. Sasa kufupisha muda wa kutekeleza majukumu, na mimi siko kwenye kuibomu teknolojia, ni uzuri tukifanya haraka, kumekuja kuongeza nyakati za nini? Za faragha, na hakukuwa na mbadala wa kujaza nyakati zile. Hiyo ni ya kwanza. Pili, teknolojia imetuletea mambo fulani ambayo ni kama kisu chenye makali kuwili. Yaweza yakatumika katika kutufaidisha na yaweza yakatumika katika kuboresha kwa maana mbaya, kukuza wakati wa faragha. Hizi electronic ambazo ziko kwenye mikono yetu leo zimekuwa zasababisha kiasi kikubwa kuwatenga watu na nini na mambo. Utamkuta mtu uketizie ufuete kipindi, hataki kukikosa kwa ule wakati. Pengine kipindi chenyewe kitatukua saa au masaa mawili. Kuna wenye games, kuna wenye kuketi kwenye mitandao, kuna kila aina. Hizi zote za tutenga sisi na kutuweka katika wakati wa faragha kiasi kikubwa sana, ambayo ni katika maendeleo yahitajiwa yatujwe mambo fulani katika masala kama haya. Nini kinachosababisha mtu anapokuwa katika wakati wa faragha mara nyingi matokeo yake ni nini? Sikilizani vizuri sana. Kwanza watuambia yaj'alu al-insana yasiru bila hadafin wala maana fi hadhihi al-hayat. Mara nyingi humfanya mwanadamu aishi katika maisha haya hajui anachokifanya, hana lengo. Huamka, akioga, akivaa nguo, akitoka, akila, akinini, akilala. Ukimuuliza wewe future yako, mpango wako, mustakbali wako nini, hako kwenye ajenda hizo. Pili, watuambia yusaidu al-insana ala irtikabi al-maasi lianna al-faragha hiya mantiqatu iblis, ni moja inaosaidia mwanadamu kufanya mawasia, kwa sababu kila ukiwa huna kazi, huna la kufanya, ndipo mahala anapopata nafasi ibilisi kuteza na wewe na kukupeleka vile anavyotaka. Tatu, kukosa la kufanya ama kuketi katika wakati wa faragha humkosesha mwanadamu kitu kinachoitwa tumuh, ambition, ambacho hiki ndicho kitu kikubwa sana. Leo kwa kukosa ambition utakuta mtu mara nyingine aona kama ni muhali kuwa. Mmoja asema mimi nataka kusoma, mimi Mwafrika Mkenya, nataka kusoma nifike daraja ya ijtihad na mimi niwe mujtahid. Alasimama mahala pamoja unene maneno haya ukiwa kama mwanafunzi wasoma dini, uangalie yale mato yatakao kukuangalia na zile sura za shere na stihizai zitakazo kukuamulikia kwamba yani tumekosa kabisa matumaini ya mambo makubwa katika maisha yetu.
Tumekosa kwamba sisi ni wabunifu, si wabunifu? Hatuna ubunifu sisi? Hakukuwa na mabongo huku nyuma? Hakukuwa na watu creative tele? Kwani hunu utamaduni? Mi mara nyingi huambia zikija hizo siku za culture, kukaitwa magoma tu peke yake. Huu utamaduni ambao ulimwengu waupigia saluti si ngoma, shekhe. Utamaduni unaopigiwa saluti ni zile sanaa na zile fani ambazo ziliweza kugunduliwa na watu huko hawakusoma hata darasa la kwanza. Majahazi yalivyoundwa, majumba, architect iliyoko hapa iliyojengwa majumba, ufundi uliotumika, wale ni mainjinia shekh, wabunifu. Na ndio leo watu wakatoka huko watokapo, wasomi wenye maana zao wakaja kutuangalia sisi, hii utamaduni wetu ukoje. Siku ya kuangalia ukuti wala mai ya ndimu. Mai ya ndimu hayatupeki mahali na ukuti hautupeki mahali. Wanaotupeka mahala ni wapi tulisimama kuendelea na ubunifu wa huu ujenzi mathalan. Ni wapi tulisimama kuendelea na ubunifu wa yale majahazi? Ni wapi tulisimama kuendelea na ile elimu ya nyota ambao watu wakiisafiria kutoka kwenye nchi kwenda mpaka kwenye kara lingine? Zilipotea wapi zile? Kiswahili kama lugha ambao Ayatullah Sheikh Jafar Subhani katika kitabu chake anachokiita Siratu Sayyidil Mursalin asema ye akataa fikra ya kwamba Waarabu walikuwa ni watu hawana kabisa, yani wanaoitwa jahilia kwa maana watu wa nyuma, sababu yeye aamini haiendelei lugha isiungane na maendeleo mengine. Yeye anapozungumza dalili yake, na sitaki hapa kumuunga wala kumpinga, haya ni masala yataka mjadala mrefu. Yeye katika dalili yake moja anayoitumia ni kwamba huwezi kupata umma umefika kilele katika masala ya lugha na literature, kisha umma ule haujui kitu kingine chochote. Na watu wote wakubaliana kwamba kipindi alichotumilizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ilikuwa Waarabu wamefika kilele cha literature ya lugha ya nini? Ya Kiarabu. Mpaka kukawa hufanywa mashindano, shairi bora likaenda likiangikwa kwenye Alkaaba, na ndio kukapatikana zitu zinaoitwa almuallaqatu as-saba. Kuna mashairi saba yaliangikwa kwenye Alkaaba, ndio mashairi best, yaitwa almuallaqatu as-saba. Ukienda leo ukiyasoma, hata mimi na wewe tuifundishao Kiarabu cha dharabtu na katabtu, hata wale wamezozaliwa Waarabu sharti waketi na makamusi na mwenye kuwafasiria, kuwafahamisha yale yanayozungumzwa katika almuallaqatu saba. Kama sisi leo unapoetewa mashairi ya Kijuma, mashairi ya Mwanakupona, sijui mashairi ya Kishamia ya mwenye mansabu, mashairi ya Inkishafi, leo wataka uketi ufasiriwe, pamoja na kwamba wewe wajiita ni Mswahili. Hizi zimepotea, ziko wapi? Kwa wapi fani ya Kiswahili leo? Utungaji wa Kiswahili ni maneno kama kuatilia majiwe kisimani, hunenwa tu kisha uambiwa ni nyumbu, ni nyumbu, ni nyimbo na ni nyimbo za uvutaji bangi. Wajua, angalia kila watu wana ustaarabu wao jamanini, mustabeni mambo tu. Kuna watu ustaarabu wao nzita, basi nyimbo zao pia nzita, utafikiri huanwa. Kuna watu ustaarabu wao kama kina Bob Marley, bangi kwao ni halali, kwa hivyo nyimbo zao ni za kibangi bangi. Kuna wengine ustaarabu wao ni kadhaa. Sasa sisi leo mara tumekuwa tuko kwenye nyimbo za kibangi bangi na nyimbo za nini, huzieleweki, huambiwa ni Uswahili. Tusitoke kwenye mada hizi, ni katika sababu ndugu zangu, katika mambo yanayoathiri kuwa faragha, huna la kufanya, ni dhaifu lhimma wa qillatul wa'i wa suu takhtit. Inakudhoofisha hima yako ya kazi, inakudhoofisha ufahamu wako. Hii akili kila ikirelax, msione yapumzika, ufa. Kila ikitiwa kwenye zinganga za kufikiri na changamoto, ndipo inapokuwa nini? Inapokuwa active.
Sasa leo tukiketi tu hatuna la kufanya, hatuna la kufanya, na akili zetu pia zafanya nini? Zalala. Ndugu zangu Waislamu, suluhisho ni nini? Kuna mifumo miwili ya suluhisho. Nimeruka baadhi ya matatizo, wakati haunitoshi. Kuna mfumo wa kimagharibi. Mfumo wa kimagharibi, Said Sadruddin atuambia ni almanhajul istihlaki. Nini maana manhaju istihlaki? Yaza, almuhimu kusibakie patupu. Mfano, wasafiri kwa ndege, umeambiwa kilo zako ni ngapi? 50, na watoka Dubai. Umemaliza, umepima mzigo wako, ukisikilia usiku ni kilo 30. Hizi 20 au zitakwenda bure? Hazendi bure. Sasa shuka dukani, angalia chochote, fanya nini? Tukua. Hata kama mawe tia, hata kama umeona mabao mabao, maboksi maboksi, kunda kunda, tia nini? Tia ndani ya begi. Almuhimu ufikishe kilo zako ngapi? 50. Hii ndio tunaoita almanhajul istihlaki. Yani huu wakati ambao sasa tuko ile nafasi ya begi, utukue huu wakati. Huu wakati umenizidia, kazi nishamaliza za wajibu. Sasa na ufanywe nini? Na uyazwe. Chochote upekeacho mkono utafanya nini? Utakiaza. Umetoka jamaa mwendao wapi? Hatuendao sports, hatuendeni. Umetoka wengine jamaa mwendao wapi? Hatuendao disco, hatuendeni. Umetoka wengine mwendao wapi? Hatuendao maskani tu pale kule upepo. Hiyo mimi sina la kufanya, twendeni. Sasa umeaza almuhimu mpaka ukimuuliza mtu bado kwenda nyumbani, bado bwana, mimi ungia nyumbani saa 2, bado kama hizo nusu saa, hata tuangalie la kufanya hapa tu mpaka umalizike hiyo nusu saa, saa 2 nende wapi? Nende nyumbani. Hii ndio almanhajul istihlaki. Taban manhaju istihlaki, mfumo wa magharibi umezitengenezea zitu. Napenda mnifahamu vizuri sana, siko kwenye kupinga mpira utezwa kitambo huko, lakini namna umezopoa mpira katika maisha Europe, umepoa zaidi ya mahitaji yake. Haiwezekani kutoka asubuhi mpaka usiku tukiamka sisi huzungumza mipira tu jamani. Hii ni katika manhaju istihlaki. Juzi kuna jamaa ameniambia neno, sijui ni kweli ama ni matwari ya hapa, lakini ala kulli hali anaambia wayua ustadhi, kuna watu huweka mpaka zunguo hapa. Yani mathalan timu yake ni Manchester, uteza kule wankuli wa ustadhi hapa akafanya zunguo bwana, na maustadhi na wao almuhimu upata hizo riziki zao. Sheikh, pijwa 500 yako ukasoma suratu Yasin ukanuilia ala niyati kama ile salatul ghaib, sio ya maiti ambayo uko ghaib. Hizi zote ni katika almanhajul istihlaki. Jamaa ufanya zunguo huku, timu utezwa wapi? Utezwa Europe. Too much. Katika huko kukosa la nini? Kukosa la kufanya. Hii ni imeeta masala ya maklabu, masala ya magarden, masala ya ulevi, masala ya magames. Leo ndo mtakuta kulikuwa ndani ya ma TV mpaka kila kitu, mpaka simu yako umetiliwa games. Hizi zote ni kukubabaisha babaisha wewe uwe usikose la kufanya wakati huna la nini? Huna la kufanya. Jaza hata kama ni majiwe ama ni nini ama ni mabao. Na hii ni manhaj khati, na hii ni manhaji yatupoteza sisi kama Waislamu, na yatupotezea wakati mwingi katika wakati ambao hona wakati sisi hatuna. Pili, manhaji ya Kiislamu ni manhaju istithmari. Nini maana istithmari? Yani hakikisha hata dakika moja ikibakia katika maisha yako iekeze katika manfaa yako na manfaa ya jamii yako. Hata unapoteza mpira, teza mpira kwa sababu waekeza katika manfaa ya nini? Ya jamii yako. Nisifahamike makosa kwamba ustadhi atuambia leo kutoka asubuhi mpaka tulale kila mtu ashike kitabu tu. Hata unapokwenda kuteza mpira, hata unapokwenda kuketi barazani, hata unapokwenda kuwalk beach, itumie ni fursa ya kuongeza kitu katika maisha yako na katika maisha ya nini? Ya jamii yako. Kwa sababu al-aqlu salim fi al-jismi salim wal-jismu yakunu saliman indama yakunu al-aqlu saliman. Sio utaka uzunguliwe uno mfano. Akili mzuri siku zote iko kwenye mwili mzuri, lakini na mwili ukiwa mzuri kaa kwa akili hauna maana.
Kwa hivyo kama unavyotenga wakati wa saa na masaa mawili kwenda kwenye mazoezi, tenga kuupa chakula mwili wako, tenga na wakati kuupa chakula nini? Akili yako. Kwa sababu hata ile ngumi ulopiga zuma na mapresha sijui yale nini, ukimpiga mtu ikiwa haina akili namna ya kuitumia ile nguvu, itamalizwa mara moja. Nguvu lazima ifuatane na nini? Na akili. Kuna mambo mingi twaweza kufanya, lakini nimalize na aya ya Qur'ani inayotufundisha sisi faragha. Katika Alam Nashrah, napenda nyote musome. Alam nashrah laka wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha wa rafa'na fa inna ma'al usri, inna ma'al usri. Simama hapo, hizo aya mbili ndio za kupa mwelekeo za faragha. Fa idha fansab, ukimaliza anda lingine, kuambiwa Mtume. Hakuna ukimaliza kwisha baba, mimi nishamaliza degree basi, mimi nishamaliza form 4 basi. Qur'ani yakwambia fa idha faraghta, ukimtua mzigo andika mzigo mwingine. Ambiwa ni mtume huyo, kwa sababu katika maisha hakuna kusimama Sheikh, mpaka pale itakapokusimamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bwana mmoja katika kufasiri hii aya atuambia maneno haya, asema katika masuala ya makosa yanayoulizwa, sikilizani vizuri, kaifa namdhi awqat alfaragh. Tunaweza kuambia ustadhi, sasa tumesikia hutuba yako vizuri, tumekwenda katika hisabu, mimi na masaa 6 ya ziada, ule ana masaa 8. Sasa tunataka mwelekeo, kaifa namdhi awqat alfaragh, tuzipitishe vipi hizi nyakati, tuzitumie vipi nyakati? Na kuuliza nyakati gani? Nyakati za faragha. Na kuambia suala lako lenyewe lina makosa. Rudi mantiqian, saikolojia. Ukiendelea kuuliza suala hilo, waendelea kuishi katika cycle ya matatizo. Badilisha attitude ya suala lako. Vipi? Asema mwanachuoni, usiniulize vipi nitatekeleza wakati wa faragha, niulize kwa nini nina wakati wa ziada. Sawa? Ni maana wewe hujajua unachokifanya. Sasa hata ukitaka mimi nikwambie la kufanya, ikiwa wewe mwenyewe hujajua cha kufanya, tutaingiana hapo? Inavyotakikana kama wewe kijana barobaro, mfano uko university, uko uanza kazi, inavyotakikana uje uniulize mimi nitapata vipi wakati wa ziada, mambo yamenisonga mingi nitakao kuyafanya siwezi kuyafanya. Hilo ndo suala la kikawaida nalitarajia kutoka kwako. Lakini unapokuja kuniuliza bwana, mimi wakati mwingi umenizidia, sina la kufanya, nifanye nini? We una tatizo. Wewe hujui unachokifanya, wewe hujui unapoenda, wewe hujui unapoelekea. Naam, waweza ukauliza suala lingine likakusaidia. Na mnukuu mwanachuoni asema, wa bil imkani huna an nastabdila as-sual bi la na'rifu madha wa kaifa naf'al. Nataka kufanya jambo fulani lakini sijui na vipi nitalifanya. Ndugu zangu Waislamu, umesoma mfano, umemaliza, umekwenda jamia, umetukua ikhtisas. Mfano wewe umeamua kuwa mwalimu, umeamua kuwa nani? Daktari. Muislamu akiwa daktari atakikana yuwe daktari tu? Ha? Nitataja watu maina, sikuwaomba ruhusa, lakini ni marafiki zangu ambao naamini. Kama mfano, kuna watu wana master na wengine wana PhD, na ukimtia kiwandani ukuundia mlango. Tawapa mfano Mr. Athman Hussein, sasa hivi ni director katika museum, ni mtu ana master degree, Lakini alipoona kipindi fulani cha ujana asubiri atapata kusoma ama hapati, alikwenda kiwandani kwa mzee Skanda kaifundisha ni sarumala. Ni kitu unacho mkononi ukitizie mfukoni. Hey, tanga limekatika siku yoyote, chombo kimevunda, unalo la kufanya babangu. Usitumainie kitu kimoya kisha ukarudi ukanena tumesoma hatupati kazi, kwa sababu wewe hungoja kazi peke yake. Kuna watu leo ni mafundi, aweza kujenga na ana degree. Kuna watu leo ni mvuvi, aweza kuvua na ana nini? Na ana degree. Kuna watu, endelea mpaka mwisho leo. Ni nani alokukataza wewe ikiwa wasomea ikhtisasi fulani usiende kujifundisha sanaa fulani? Au ni aibu ukionekana kiwandani wewe ufundishwa mbao na wewe una PhD, wewe una master? Au ni aibu wewe ukionekana wewe ni fundi hujenga na wewe una degree? Au ni aibu wewe ukiwa fundi wa spaki na wewe huku pia ufanya nini ikhtisasi yako? Haya, zaidi ya hapo, engeza lugha. Umeketi sasa hivi wasubiri intake ya university miezi 6, miezi 7, huna la kufanya. Soma lugha yoyote, Kichina, Kijerumani. Mtume alikitoa masahaba akaenda akiwafundisha lugha tofauti mbalimbali. Haya, jifundishe kipaji chochote, uchoraji, jifundishe shairi, keti utuandike mashairi, jifundishe. Shekhe, sisi twenda kwenye mapambano, na katika mapambano haya twataka zipaji zote shekhe. Twataka pale kuna washairi, wewe ukiwa una digrii ni mshairi, ni mchongaji, ndio tukutakao sisi wewe, kwa sababu kesho kukiadia hehe tutakupa ubao tuchongee. Ndugu zangu Waislamu, namaliza khutba yangu. Hakuna wakati wa faragha kwa umma ambao wajua changamoto zake. Hakuna wakati wa faragha ikiwa sisi kweli tumesimama tunataka kurudisha haki zetu. Hakuna wakati wa faragha ikiwa sisi twahitaji kumiliki mamlaka ya utawala katika maeneo yetu. Hakuna wakati wa faragha. Na ukweli wa mambo, asilimia kubwa yetu sisi twapoteza wakati wetu bure na hatuutumii. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi adh-dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa saffa qulubana bi safa'i dhikril hakim wa ja'ala munqalabana ila jannatin na'im. Wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.